To our principals led by party leader His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, Senior Counsel, to our clergy. First and foremost, congratulations. May the blessings, wisdom, guidance of our Lord Jesus Christ continue leading you. Nilitumwa hapa na gavana wa jimbo hili ambaye kama mjuavyo she's 500, 400 meters away. You know, Your Excellency, the women of this county are converging at Katoloni to pray for the peace and the unity na kuwaombea nyinyi, si wale wengine hapa, wale wako pande hii. So wako pande hiyo wakiomba, na wakanituma hapa nikiwa na serikali yake. MCAs, tafadhalini naomba muwe mmesimama. MCAs wa jimbo hili kwanza wa kaunti ya Machakos present here, nawaomba tusimame. Na ni wengi, anayeingia ni our acting speaker wa kaunti hili na majority leader wetu. Tafadhalini, in the interest of time, party leader will take charge tukitoka nje. Mawaziri wetu na chief officers ambao tumetumwa pande hii, naomba tusimame. Naomba tusimame. Twende haraka haraka tafadhali. Huyu ni Daktari Askofu Nzomo, waziri wetu wa serikali za ugatuzi hapa kaunti ya Machakos. Tuko na waziri wetu Kelly na hii system. Sawa, asante. Tuko na waziri wetu Bwana Kilonzo ambaye ni wa trade. County government tumefika hapo. So Your Excellency, without wasting a lot of time, niko na my seniors, two of them. Niko na my national treasurer wa chama na niko na organizing secretary wa chama. Naomba kwa heshima kuu, tukienda Kitui, naona mwitukalia. Uyu ekanite mundu la waitu. Ukava? Ukambui? Yui, nũndũ nĩenda nĩkale nthĩ andiathũkĩa nzamba ĩthiende. Mbee wa ndanamwĩta, nenda nĩmũnenge wĩa. Nũndũ ve ũla wake, lakini nenda nĩmũnenge wĩa. Your Excellency, we have our candidate wa hapa Mumbuni North. Kijana wako wako pale Gen Z. You will see what to do. Tuko na wa Wiper Member of Parliament wa Machakos Town Constituency, Dr. Victor Kioko Munyaka. Na asante kwa kuja, najua uko na wageni in your constituency ya hapa Kathiani kule Mitaboni. Niseme mambo mawili na niketi chini. Kwanza, Your Excellency, the second Deputy President of the Republic of Kenya, Riggy G, na my party leader na the rest of the principals, Governor ako hapa, akimaliza, she's joining us wherever we are, tuendelee. Na ameniambia kwa niaba yake na hawa mawaziri tuwakaribishe mahali hapa na tuungane na kanisa kuwaambia heko. Mimi yangu naongeza jambo moja, moja tu na niketi. Baitu, pesa sya ngũĩ na itesea chau. Ala ma Mumbuni mũikone mwana oya, na mũikone Munyaka, na mũikambone. It is more than that. Nĩmwĩthukĩĩsye? It is more than that. Two, mũikolwe. Syĩndũ syĩtawa kĩvandĩ. Kĩvandĩ nĩ kana wose kura. Mũikekata. Your Excellency, mtu hawezi ku mũndũ ndatũlaa mũnene wake mũtĩ. Lakini Riggy G na Eugene Wamalwa na my Speaker of National Assembly, Muturi, na the rest of the principals, kuna shida kidogo na hawa. Sisi tumeungana, tuko behind our leader. Akisema left, tunaenda left. Akisema nini, tunaenda hiyo ile amesema, na tunamwamini. Hata sisi hatusomi. Akisema hii, hata katiba akisema inasema hii, hata kama injati tunajua ni hiyo na tunafuata. So, Your Excellency, nimeona hapa kuna Pesa inabebwa na mangunia. Inatembea huku, hata hii Mumbuni tulikuwa na huyu kijana hapa na Munyaka. Tunaambiwa wamebeba fedha mingi. Na wanasema watakuja kununua. Yaani sisi wale watu wa eneo hili tumekuwa watu wa kununuliwa. Sasa hapo mjue tutafanya nini. Na la mwisho, those leaders from this region, wale ambao tunatumiwa na kuleta hizo mafedha, tunazibeba na magunia, tunaleta fedha ya Wakenya badala ya kuwafanyia kazi, tunabeba hiyo fedha tukuje kuonga watu. Nao watu wote walijificha nyuma ya Kalonzo Musyoka. Mnajua Kabaluku aliletwa hapa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, akatuambia huyu ni mtoto wangu, ni mzuri, tukamshika mkono. Mnajua historia vile alifanya. Yule Mutuse Mutuse, yule vitu alifanya, alikoroka yote. Hata my party leader alienda Kibwezi West, akasimamisha chini, akaambia candidate wa Wiper, "Nakuomba wewe, nitakutafutia njia ingine, wewe chini, chagueni huyu Mutuse huyu." Where is he today? Ametufanyia madharau ya aina gani leo? Sasa raundi hii mimi na Maanzo na Kiio na wale wengine na Mbui tuko karibu party leader. Party leader, ukiona mtu anakataliwa na watu, uachane naye, wache tu, wache tu to sort out, because there is a problem here ambayo must be sorted by this wananchi. Mimi sitaki nizungumze mengi, tutazunguka from here. Party leader na Riggy G na viongozi wale wengine watasalimiana Mtituni. Kutoka hapo tutaingia Machakos Town, watasalimia watu, alafu tuelekee kule juu. Na wale watu mnatafuta kura hapa Ukambani, Kalonzo Musyoka is the gate. Yule mwingine anapita kando, sisi hatuko. Ikiwa wewe hata unataka ugavana na uko hapa, unataka useneta na uko hapa, ingia tukuone saa hii. Huwezi kuwa asubuhi tuko na wewe unaongea juu ya Kalonzo, usiku uko mahali ingine. Hiyo haiwezekani. That one will, tunajua na haitatendeka, na tumeona wengi watu wako na fedha mingi eneo hili, na tunawajua ambao walipiga kiongozi wetu Kalonzo Musyoka. We know where they are today. Hata nyinyi, you will not succeed. Mungu awabariki na asante. Sorry, sorry, sorry. Kuja, hiyo kazi ni wewe utanifanyia. Kuja nikuambie. Sasa you take over from there, I sit down.